Mheshimiwa Waziri, kipekee nipende kukushukuru sana kwanza kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuhudhuria maadhimisho haya ya 28 kwa ajili ya sherehe za wakulima maarufu kama Nane Nane kwa mwaka huu wa 2020. Kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nikupongeze sana wewe pamoja na uongozi mzima wa wizara pamoja na mikoa hii katika kanda hii ya Ziwa Mashariki kwa maandalizi mazuri ambayo mmeweza kuyafanya kwa ajili ya sherehe za mwaka huu. Natambua hii ni mara ya tatu tumeweza kuwa na sherehe hizi ambazo zimefanyika hapa katika mkoa huu wa Simiyu na hususan katika viwanja hivi vya maonyesho vya hapa Nyakabindi katika wilaya hii ya Bariadi. Hongereni sana. Kwa hakika tangu mmeanza tarehe 30 Julai tumeona sherehe hizi zimefana, tumekuwa tukizifuatilia katika vyombo vya habari, lakini vile vile na mimi nimeweza kupata fursa ya kuweza kutembelea mabanda ya maonyesho. Kipekee na washukuru wote walioshiriki katika maonyesho haya, na washukuru sana sekta binafsi, na washukuru sana vyama vya ushirika na wanaushirika, na bila kusahau wananchi pamoja na wataalamu wetu mbalimbali. Kipekee nichukue fursa hii pekee kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alitamani sana kuweza kuwepo mchana huu hapa ili kuweza kuhamasisha ushirika katika maonyesho haya. Wote mnafahamu na mnamtambua Mheshimiwa Waziri Mkuu kama balozi wa ushirika hapa nchini. Amekuwa akihamasisha sana ushirika na amekuwa akifuatilia sana maendeleo ya ushirika hapa nchini. Alitamani sana kuweza kujumuika nanyi mchana huu wa leo, lakini kutokana na ratiba nyingine kumuia vigumu, ameshindwa kuweza kuhudhuria na amenielekeza niweze kumwakilisha hapa. Lakini kipekee, kabla sijaendelea na hotuba hii, nipende kuwashukuru sana wadhamini wote wa maonyesho haya. Niwashukuru pia kipekee Wizara ya Kilimo, niwashukuru JKT, niwashukuru magereza pamoja na halmashauri zote za mkoa huu wa Simiyu kwa kuweza kujenga majengo ya kudumu katika viwanja hivi vya maonyesho. Nipende kutoa rai kwa ajili ya wizara na taasisi zote zilizobaki kuweza kuona umuhimu wa kukamilisha majengo ya kudumu mapema, lakini vile vile kuweka miundombinu muhimu katika viwanja hivi. Nitakuwa sijatenda haki endapo sitawashukuru kipekee Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Nishati kwa kuweza kuweka transformer za umeme zenye msongo wa zaidi ya kVA 300 ambazo zinatuwezesha kuwa na huduma muhimu ya umeme. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza niweze kuwafikishia shukrani za kipekee na salamu zake wananchi wote wa Simiyu pamoja na mikoa hii ya kanda ya Ziwa Mashariki kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya jitihada mbalimbali kwa ajili ya kukuza kilimo, mifugo, uvuvi na haswa kupitia mfumo wetu wa ushirika. Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu wananchi, kipekee tunawapongeza sana kwa kuweza kutenga siku muhimu kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo kwa ajili ya ushirika, na tumeona hapa namna ambavyo mpo katika kijiji hichi cha ushirika. Wote tunafahamu namna ambavyo ushirika una nguvu. Wote tunafahamu namna ambavyo tukiunganisha nguvu za wananchi tunaweza kupata maendeleo makubwa sana. Tunafahamu vyama vya ushirika vimekuwa ndio watetezi wa haki za wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji dhidi ya unyonyaji wa wafanyabiashara wasioaminifu, lakini vile vile namna ambavyo ushirika umekuwa kichocheo kikubwa katika kuleta maendeleo ya watu. Kwa hakika ni ukweli usiopingika, maendeleo na uhai ya ushirika yanategemea sana wakulima, wafugaji na wavuvi kujiunga na vyama vyetu vya ushirika. Lakini vile vile inategemea sana namna ambavyo tutafanya kazi kwa bidii ili kuweza kuongeza uzalishaji, lakini umuhimu wa kuchagua viongozi bora, viongozi waaminifu watakaoweza kusimamia kwa uzalendo maslahi ya wanachama wa vyama vya ushirika. Kwa kujiunga na vyama au vikundi vya ushirika, Wakulima wetu, wafugaji na wavuvi wanayo nafasi nzuri sana kuliko wanapokuwa wanafanya kazi uzalishaji peke yao. Kwa kuungana na ushirika, inakuwa rahisi sana kuweza kusaidiana wenyewe kama wanaushirika, kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali, ikiwemo fursa ya utafutaji wa mitaji, fursa ya teknolojia, lakini pia fursa ya masoko. Ndugu zangu, kuendeleza ushirika nchini kama mnavyofahamu ni sera yetu ya Chama cha Mapinduzi, na hata katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kupitia ibara 22 imeainisha ni namna gani ambavyo ushirika unapaswa kuwekewa mkazo, ni namna gani ambavyo ushirika ndio mhimili na nguzo kuu ya ujenzi wa uchumi imara, lakini vile vile namna ambavyo ina mchango mkubwa katika ustawi wa jamii wa Tanzania. Na kwa kufanikisha hilo, serikali imeunda Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao ndio wamekasimiwa jukumu la kutekeleza azma hii ya serikali. Na nimefurahi sana kumwona mwenyekiti pamoja na mrajis wako hapa na wataalamu wetu mbele yangu, na naamini kazi hii mmeendelea kuifanya vizuri sana. Lakini vile vile tunao mkakati wa kuendeleza na kuimarisha ushirika, na kupitia mkakati huu serikali imejiwekea malengo kadhaa, na nitapenda kuweza kuzungumzia malengo machache kupitia mkakati wetu huu wa kuimarisha ushirika. Lengo la kwanza ni pamoja na kufufua na kuanzisha viwanda ili kuweza kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa na wanaushirika. Ni dhamira ya serikali kuweza kuona kwamba vyama vyetu ushirika vinashiriki katika ujenzi wa uchumi wa viwanda nchini, ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wetu wa taifa wa maendeleo wa mwaka 5 wa mwaka 2016 hadi mwaka 2020. Na nafurahi kuweza kuona kwamba ndani ya miaka hii mitano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli tumeshuhudia zaidi ya viwanda 78 vimeweza kufufuliwa hapa nchini katika kipindi cha miaka 5. Na ukiangalia katika kipindi cha mwaka mmoja kwa mwaka 2018 mpaka 2019 viwanda 75 vimeweza kufufuliwa. Hongereni sana, kwani kwa sasa viwanda hivi vinaweza kuchakata mafuta ya alizeti na chikichi, vinaweza kutengeneza samani mbalimbali za majumbani, vinaweza kuchakata pamba, lakini vile vile kuchakata mazao mbalimbali ya nafaka na kuweza kuongezea thamani pamoja na kusindika maziwa. Na nimefurahi zaidi kama waziri wa nchi anayesimamia masuala ya uwekezaji kuona namna ambavyo viwanda hivi ya 78 vilivyofufuliwa vimejikita zaidi katika kuzalisha au kuongeza thamani katika mazao ambayo tumejikuta tukiwa tunaagiza kwa wingi kutoka nje ya nchi. Hongereni sana, na ni imani yangu mtaendelea kufufua viwanda vingine vingi zaidi ili viweze kusimamiwa na vyama vyetu vya ushirika ili tuweze kupunguza nakisi ya bidhaa tunazoziagiza kutoka nje ya nchi. Idadi hii imetuongezea viwanda vinavyomilikiwa na vyama vya ushirika kwa sasa kufikia viwanda 208 kwa mwaka 2019. Lakini vile vile vyama vyetu vya ushirika vinaweza vikajifunza zaidi kutoka katika mfano mzuri wa uzalishaji na usimamizi kutoka kiwanda cha Tanga Fresh, kiwanda ambacho kinasimamiwa na chama cha ushirika wa wafugaji kwa mkoa wa Tanga. Endeleeni kufanya hivyo ili tuwe na viwanda vingi zaidi vinavyosimamiwa na vyama vyetu vya ushirika. Lakini lengo la pili ni kuona ni kwa namna gani tunawahakikishia wakulima wetu masoko ya uhakika, lakini vile vile kupata bei nzuri kwa ajili ya mazao yanayozalishwa. Na kwenye kufanikisha hili, serikali imeendelea kuhamasisha wananchi kuuza mazao yao kupitia vyama vya ushirika. Kwa uchache, kwa mfano, kwa mwaka 2018-19 tumeshuhudia mazao ya ufuta, kahawa, pamba, maziwa, chai, tumbaku, korosho, zabibu, kahawa na mazao mengine mbalimbali mchanganyiko yenye jumla ya zaidi ya thamani ya shilingi trilioni 2.9 yameweza kuuzwa kupitia ushirika kwa mfumo wa stakabadhi ghalani au kupitia mikataba. Ni kupitia mifumo hii tumeona namna gani wakulima wetu wameweza kusaidiwa kuweza kupata bei nzuri, lakini tumeshuhudia Namna ambavyo wanunuzi wetu pia wameweza kupata mazao bora yenye uhakika kwa kuzingatia madaraja, kwa kuzingatia uhakika wa vipimo vya mazao, lakini vile vile inatusaidia kama serikali kuweza kupata takwimu sahihi za uzalishaji, lakini pia kuweza kutoa bei shindani za mazao. Na kwa mfano wa hili na kwa namna ambavyo tumeshuhudia kuimarika kwa bei, ukiangalia kwa bei ya zao la kakao imeweza kuimarika na kukua kutoka shilingi 3,200 kwa kilo hadi kufikia shilingi 5,011, na yote haya ni matunda na manufaa mazuri ya mfumo wa stakabadhi ghalani tangu mfumo huu uanze kuimarika. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wanaushirika, lengo jingine ambalo serikali imeendelea kuliwekea msukumo maalum ni kuanzishwa na kuendeleza vyama vya ushirika haswa vya kuweka na kukopa ambavyo wengi mnavifahamu kama SACCOS, ambavyo tumeshuhudia mafanikio makubwa yaliyopatikana. Kipekee nipongeze sana wizara yetu ya kilimo kwa namna ambavyo wamesimamia uanzishwaji wa vyama vingi hivi vya ushirika vya kuweka na kukopa, na tumeweza kupata vyama zaidi ya 6,178 kwa mwaka huu wa 2020. Na ukilinganisha mwaka 2015 tangu Mheshimiwa Rais Magufuli aingie madarakani, hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 46.9. SACCOS oye! Lakini vile vile tumeshuhudia namna ambavyo rasilimali za SACCOS hususan kupitia hisa, akiba pamoja na amana, namna ambavyo zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 358 kwa mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 819 kwa mwezi Disemba mwaka 2019. Lakini vile vile tumeshuhudia mikopo ambayo imetolewa na SACCOS kwa wanachama ikiongezeka kutoka shilingi bilioni 889.2 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 ambayo ni sawa na ongezeko la zaidi ya asilimia 40. Na tumemsikia hapa mrajisi akieleza namna ambavyo SACCOS zina mchango mkubwa katika upatikanaji wa mitaji kwa wanaushirika. Tumeendelea kutoa kipaumbele cha juu pia kama serikali kwenye uanzishwaji, uendelezaji na uimarishwaji wa vyama vya kuweka na kukopa kwa sababu ya umuhimu wake wa kipekee kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini vile vile kuwawezesha wananchi kujipatia mahitaji yao muhimu ya kimaisha. Wote tunafahamu namna ambavyo SACCOS zimekuwa zikitoa fursa muhimu kwa wananchi kuweza kupata mitaji, kuweza kupata mikopo ya kuanzisha na kuendeleza shughuli zao za kiuchumi, lakini namna ambavyo imekuwa rahisi kwa wanaushirika kuweza kupata mikopo kupitia SACCOS kwa sababu ya namna ambavyo masharti yake ni nafuu kuliko yanayopatikana katika vyombo vingine vya kifedha kama vile mabenki. Ni rahisi kwa watu kuweza kupata mikopo ya mabenki kupitia SACCOS, kwani SACCOS hukopesheka kwa urahisi zaidi na benki zetu. Na ni kwa sababu hiyo SACCOS inabeba mzigo wa dhamana na masharti mengine ya mikopo badala ya mwanachama wa SACCOS husika. Ndugu zangu wananchi, mafanikio yaliyopatikana kwa vyama vya ushirika ni ya kutia moyo, lakini hata hivyo bado tunapaswa kuendelea kulinda mafanikio hayo kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote. Na kama serikali tutaendelea kulinda mafanikio hayo tukihakikisha kwamba vyama vya ushirika vinaendelea kuendeshwa kitaalamu, tukizingatia kwamba vyama hivi vinaendeshwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za ushirika na zinazingatiwa ipasavyo. Na endapo tutafanya hivyo, vyama vyetu vitaweza kustawi vizuri zaidi, lakini vile vile fedha pamoja na mali zingine za wanachama tutakuwa na uhakika kwamba zitakuwa salama na zitaweza kunufaisha wana ushirika wetu. Ndugu zangu wananchi, kipekee niendelee kutoa wito kwa viongozi wa vyama vya ushirika kuweza kuona umuhimu wa kuajiri watendaji wenye sifa stahiki kwa ajili ya kuviendesha na kuviongoza vyama vyetu vya ushirika. Lakini vile vile ni muhimu vyama vya ushirika pamoja na wananchi wetu waweze kutambua umuhimu wa kuweza kuongezea ujuzi watendaji wanaofanya kazi katika vyama vyetu vya ushirika. Lakini si hivyo tu, hawawezi kupata ujuzi endapo vyama havitatenga fedha kwa ajili ya kuweza kuwapatia mafunzo hayo wataalamu wetu.
Ni vyema vyama visingoje serikali kufanya hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo mtakawia sana. Kwa kufanya hivyo, tunaamini mtaweza kuboresha ufanisi, mtaweza kuongeza tija katika vyama vyetu, lakini pia mtatuhakikishia kudumu kwa mafanikio ambayo tumeyapata kupitia ushirika hadi sasa. Aidha, kipekee ni waombe sana viongozi pamoja na wananchi wetu kuweza kuwa makini na kuwa wakali, kwa sababu hatuna budi kuhakikisha kwamba vyama vyetu vya ushirika vinaendeshwa kwa kuzingatia maadili ya ushirika, lakini pia kwa kuzingatia weledi. Ni muhimu wanachama wetu wa vyama vya ushirika mkahakikisha kwamba vitabu vya mahesabu vya vyama vinaandikwa ipasavyo, lakini vile vile vinakaguliwa, na pamoja na taasisi za fedha nazo pia zinakaguliwa na kuangalia utekelezaji wa shughuli za chama, na taarifa hizo za utekelezaji ziweze kutolewa kwa wanachama kupitia kwa mikutano ya mara kwa mara ya vyama hivi. Lakini pia kwa upande wa katiba za vyama vya ushirika tunatambua zimewekwa masharti ya kufanya hivyo, lakini pia na sheria nazo zinaelekeza vivyo hivyo. Kwa upande wa kujenga ushirika imara nchini, ndugu zangu, tumeshuhudia namna ambavyo tumekuwa tukiona matatizo ya uendeshaji usioridhisha, haswa ya kutokuzingatiwa kwa sheria na kanuni za ushirika. Tumeshuhudia kwa baadhi ya vyama kuwepo kwa wizi na ubadhirifu wa mali za ushirika, vitendo ambavyo vimezoofisha sana ushirika nchini mwetu. Hali hiyo ndiyo ambayo imesababisha serikali yetu kuamua kuingilia kati na kuweza kuimarisha ushirika. Wote mtashuhudia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kukemea ubadhirifu ndani ya vyama vya ushirika, lakini pia namna ambavyo serikali yake imechukua hatua mbalimbali madhubuti, ikiwa ni pamoja na kuvisaidia vyama vya ushirika kuweza kurejesha mali za vyama ambazo zilikuwa zimeuzwa kiholela. Tumeshuhudia ndani ya kipindi cha miaka 3 tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, namna ambavyo mali za chama kikuu cha ushirika cha Nyanza au NCU zikirejeshwa, namna ambavyo mali za chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Shinyanga Shireku zikirejeshwa. Tumeshuhudia mali za chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Kilimanjaro KNCU pamoja na chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Kagera vikirejeshwa ndani ya miaka 3. Ushirika oye! Mheshimiwa Rais oye! Kipekee tunachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uthubutu na ujasiri ambao ameuchukua kwa kuchukua hatua bila ya kupepesa macho, na tumeshuhudia leo hii vyama zaidi ya 4 mali ambazo zilikuwa zimeondolewa wameweza kuzipata. Ndugu zangu wananchi, huko iko methali inayosemwa ukibebwa usilevyelevye miguu. Ndugu zangu wanaoshirika, Mheshimiwa Rais amewasaidia, mmeweza kupata mali ambazo zilikuwa zimepotea. Sasa na nyinyi ni zamu yenu kutimiza wajibu wenu wa kuzitunza ili ziweze kuwanufaisha, kuwatunza na kuweza kuwafaidisha. Na ili kuweza kufanikisha azma hiyo, ni vema mkaachana na viongozi wasiokuwa waadilifu, mkaachana na watu ambao ni wezi, mkaachana na watu ambao ni wabadhirifu wa mali za ushirika na watu ambao hawazingatii sheria na kanuni za ushirika. Ni vema mkahakikisha mnapata viongozi na watendaji waadilifu, watendaji waaminifu, wanaojitambua, wanaofahamu wajibu wao na wanaotumia vizuri mali za ushirika, kwani hili ndio litakuwa suluhisho la matatizo. Mtakapopata viongozi wa aina hiyo na mtakapowajibisha viongozi wasiofaa,